Khalifa ni nani?
Khalifa ni mtu anayechaguliwa na Allah kusimamia kazi ya dini anapofariki Mtume.
Khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Omar Faruk radhiallahu anhu.
Khalifa wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Ni Hazrat Osman Ghani radhiallahu anhu.
Khalifa wa nne wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika kambi la Mlima Sita, tupo kwa ajili ya kuulizana maswali. Nipo na kijana hapo, naomba jitambulishe kisha nikamuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Mubarak Emmanuel, natokea katika tawi la Nyangokoro.
Taanza kama ifuatavyo. Maana ya Islamu ni nini?
Kutii na unyenyekevu.
Nguzo za dini tukufu ya Kiislamu ni ngapi?
5.
Taja nguzo za dini tukufu ya Kiislamu.
Kushuhudia kalima taiba, kusali sala 5 kila siku, kufunga swaumu, kutoa zaka na kuhiji Kaaba.
Nguzo za imani ni ngapi?
6.
Taja nguzo za imani.
Kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake na kuamini mitume wake, kuamini siku ya Kiyama, kuamini kudra ya Allah.
Khalifa ni nani?
Khalifa ni mtu anayechaguliwa na Allah kusimamia kazi ya dini anapofariki Mtume.
Khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Omar Faruk radhiallahu anhu.
Khalifa wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Ni Hazrat Osman Ghani radhiallahu anhu.
Khalifa wa nne wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Ali bin Talib radhiallahu anhu.
Nani anasimamishwa na Allah kama Imamu Mahdi na Masihi aliyeahidiwa katika zama hizi?
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi wasallam.
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam ana daraja gani?
Yeye ni umati wa nabii chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Khalifa wa kwanza wa Sayyidina Ahmad alayhi salam ni nani?
Ni Hazrat Maulana Hakim Nuruddin Bihevi radhiallahu anhu.
Khalifa wa pili wa Sayyidina Ahmad alayhi salam ni nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiallahu anhu.
Khalifa wa tatu wa Sayyidina Ahmad alayhi salam ni nani?
Hazrat Mirza Nasir Ahmad radhiallahu anhu.
Khalifa wa nne wa Sayyidina Ahmad alayhi salam ni nani?
Ni Hazrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu.
Khalifa wa tano wa Sayyidina Ahmad alayhi salam ni nani?
Ni Hazrat Mirza Masroor Ahmad Ayatollah bin Nasir Aziz.
Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ni nini?
Ahmadiyya ni jumuiya ya Waislamu, nao watu wa jumuiya hii wanaamini kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa na sheria ya mwisho, nao wanaamini kuwa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ni yule yule aliyebashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama imamu wa zama hizi na Masihi aliyeahidiwa.
Mashaallah. Maneno haya ni nini? Sallallahu alaihi wasallam, alayhi salam, radhiallahu anhu, rahmatullahi alayhi, ayadahu la bila sallallahu azizi.
Maneno haya ni maneno ya heshima mbele ya wahusika kama mheshimiwa kwa ajili ya watu wa serikali.
Baada ya jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunapaswa tuseme nini?
Sallallahu alaihi wasallam, Mungu amtelemshie amani juu yake.
Baada ya jina la mtume yeyote tunapaswa tuseme nini?
Alaihi wasallam, amani ya Mungu iwe juu yake.
Baada ya jina la sahaba yeyote tunapaswa tuseme nini?
Radhiallahu anhu, Mungu awe radhi naye.
Baada ya jina la mtu mwema ukiachana na mitume na masahaba tunapaswa tuseme nini?
Rahmatullahi alayhi.
Baada ya jina la halifa mtukufu aliye hai tutasema nini?
Ayadalahu binasl aziz, Mungu amsaidie kwa nusura yake hasa.
Sahaba ni nani?
Sahaba ni mtu aliyemkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, anaitwa sahaba.
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam alizaliwa lini?
Alizaliwa tarehe 13 Februari 1835.
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam alizaliwa wapi?
Alizaliwa Kadiani nchini India.
Taja majina ya wazazi wa Sayyidina Ahmad alayhi salam.
Baba yake anaitwa Ghulam Murtaza na mama yake anaitwa Chala Bibi.
Sayyidina Ahmad alayhi salam alikuwa anafanya nini katika utoto na ujana wake?
Alikuwa akishinda msikitini na kusoma Quran tukufu na aliandika majibu ya shutuma juu ya Islam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akifanya mijadala ya wapinzani wa dini tukufu ya Kiislamu.
Ukiosha sehemu fulani za mwili mara moja, je itasii?
Naam, itasini na itakamilika.
Mambo gani yanatengua udhu?
Kutokwa na upepo, kujamba, kutokwa na mkojo hata tone moja, na kutokwa na haja kubwa, kusinzia, kutapika na kutokwa na damu na kadhalika.
Mambo gani yanatengua sala?
Mambo yote yanayotengua udhu ndio yanayotengua sala.
Je, mtu aliyevaa soksi azivue wakati wa udhu au la?
Ikiwa alizivaa baada ya udhu, hana haja ya kuzivua mpaka kwenye udhu ya sala, yani alisha.
Kwa njia gani mtu anaweza kupata ukaribu wa Allah?
Ni kumuomba sana maombi na kuomba ghofla na kusimamisha sala zake.
Kusimamisha sala maana yake ni nini?
Ni kusali ukizani uko mbele ya Allah na kuomba kwa unyenyekevu.
Kwa kusimamisha sala sharti la kwanza ni nini?
Ni kujua tafasiri ya Kiarabu ya sala zetu.
Kwa kusimamisha sala sharti la muhimu ni nini?
Ni kujihisi uko mbele ya Allah ajuae anayesoma sura Al-Fatiha na kukalili maneno haya, ihdina siratal mustaqim au iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Mtu anayetaka kusamehewa dhambi yake afanye nini?
Afanye gofila na kuombea marafiki zake na watu wote.
Baada ya kumaliza sala, Allah alituagiza kufanya nini?
Basi mkimaliza sala mkumbukeni Mola wenu.
Soma baadhi ya maombi aliyokuwa akiyasoma Mtume mtukufu sallam baada ya sala.
Allahumma e Allah, anta salam, yu amani, wa minka salam, na amani ya kweli toka kwako. Tabarakta, una mibaraka, wa dhal jalali wa ikram, ewe mwenye utukufu na mwenye ukarimu. Allahumma e Allah, aini nisaidie kuwa alazikka, kukumbuka, wa shukrika, na kushukuru, wa husini ibadika, na kukuabudu sana. Rabbi e Mola wangu.
Hamna. Tulia kwanza. Dua gani tunaagizwa kuomba kwa ajili ya wazazi?
Rabbi e Mola wangu, lahmuhuma, walemu hawa wawili, kama rabbayani walivyonilea swagla katika utoto.
Usome dua ambayo tunaomba wakati wa kula.
Bismillah, kwa jina la Allah wa barakati na kwa kutegemea baraka zake.
Kwa sababu gani maombi mengi tunaomba katika Kiarabu hali Allah anajua kila lugha?
Kwa sababu mpenzi wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba maombi katika Kiarabu.
Njia fupi ya kupata mapenzi ya Allah ni ipi?
Ni kumtii sawasa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dalili gani inatueleza kwamba tunaweza kupata upendo wa Allah kwa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sura Imran aya ya 32.
Mashaallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye. Tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea. Daima chatutenda kukusifu, dele notendenda kukunadi. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.